Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tuko na mama yetu. Mi nakufahamu kwa jina la Mama Eliudi kwa sababu nimekuwa nikiona mara kwa mara mkiigiza pamoja naye mwanao. Shikamoo mama.
Marahaba baba.
Unaendeleaje?
Mi si jambo.
Uko salama?
Poleni na kazi baba.
Tunashukuru sana mama.
Ndiyo baba.
Pole pia na kazi na hongera sana.
Asante baba, nashukuru.
Okay. Mama, umekuwa ukiigiza. Kwa kweli mimi niwe mkweli, nimeanza kukutambua kwenye filamu fulani hivi ambazo umeigiza na Eliudi. Na naona kabisa kwamba unaigiza uhalisia. Natamani kujua wewe ni mwigizaji tokea mdogo au umejikuta ukiingia kwenye tasnia ya filamu kwa utu uzima huu?
Ndiyo, nashukuru. Mimi nimeingia katika uigizaji katika utu uzima huu, lakini tuseme tu kwamba kipaji hiki cha uigizaji nilikuwa nacho kwa sababu nilipokuwa mdogo, tulipokuwa kanisani, tulikuwa tunafanya maigizo ya Sunday school. Kwa hiyo nilikuwa napatia patia, lakini sasa katika uzee wangu huu nimekuja kujikuta nimeangukia katika sanaa na nimeanzia Jua Kali kwa Lamata.
Okay.
Kwa kweli hapo ndipo nilipoonekana kwamba kumbe ninaweza. Ndiyo.
Lamata aliona unaweza na kweli unaweza kwa 100%. Lamata alijuaje kwamba ndani yako kuna kitu?
Kwa kweli kama tunavyojua wasanii, tulikuwa tumeitwa na wasanii wenzangu walinipigia simu kwamba kuna sehemu wanahitaji sini ile ya pamoja, ile ya watu wengi ile mnaita nini extra ile. Kwa hiyo basi na mimi sikusita, na huwa tukiitwa katika hizo unakuta mnapewa nauli 10,000. Alafu na yule aliyewaita tena nakata 2,000 inakuwa 8,000. Na mimi nikasema 8,000 hiyo naweza kuiokota, ngoja niende na mimi nikapate hiyo 8,000. Kwa hiyo baada ya kufika kule, kwa kweli namshukuru Mungu katika hili. Yaani basi tu katika muonekano tu nilivyokuwa, basi nikapewa heshima sana nilivyoonekana mara ya kwanza. Ilikuwa ni sini ambayo yani anakuwepo mchungaji na mama mchungaji sijui, basi nikakuta wananikalisha mimi kwenye kiti kile cha heshima kwamba mama nenda kakae pale. Lakini baada ya kuanza kufanya ile igizo ile, kumbe anatakiwa mchungaji awe ni kijana, awe na mama mchungaji awe msichana, awe mchungaji kijana na msichana kijana. Basi kwa hiyo pale ile nafasi kabidi mimi nitolewe, akakaa mchungaji ambaye ni kijana aendane na yule mke wake ambaye ni msichana. Lakini Lamata akasema huyo mama mwenye nguo nyeusi huyo tunaomba asikae mbali, akae karibu hapo kuanzia hapo kwa mchungaji. Kwa hiyo ni kama hapo sasa nikawa nimepata kibali kwa kweli. Kwa hiyo tulipoanza kuigiza ile sini ya pamoja, basi nikaonekana mimi katika wimbo ule unaoimbwa pale kikanisa pale, ikaonekana mimi ninaufahamu vizuri na sauti yangu inasikika vizuri. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba mama, tunaomba yani utusaidie katika hili, katika wimbo huu unaona kama unauelewa uelewa. Basi ikawa ndio hivyo. Baadaye tulipomaliza ile sini nikawa nimeelekea uwani, alafu narudi kutoka uwani nikaambiwa, mama, unatafutwa sana na Lamata. Kuna mtu wake mmoja amemtuma nje kukutafuta. Ulikuwa wapi? Nikasema nilienda uwani. Basi nikatoka nje, yule kijana aliyemtuma Lamata akaniona, akasema mama, nahitaji namba zako, bosi amesema nichukue namba zako. Basi kwa kweli katika hili na wenzangu ambao tulienda pamoja walishangaa sana. Basi kabidi mimi niende kwa Lamata nimfuate pale alipokuwa amekaa. Nikaenda kuchuchumaa kutoa heshima zangu. Akasema mama, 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 naomba usikae mama, usikae, wewe ni mama yangu, ni mtu mzima. Basi pale akazidi kuona kwamba huyu mama atanifaa. Kwa kweli katika hili namshukuru Mungu. Akasema kwamba mama, nimekuona tunapoigiza hizi za kanisani unapatia sana. Je, unaweza kuigiza hata katika mambo mengine, hata kama labda ni movie zingine hizi, labda kuwa na familia, labda unachukia, unafanya nini, au ni za kanisani tu za kufurahi? Nikasema mimi naigiza kote kote. Akasema basi sawa mama. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hapo nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa.
Katika movie ile, katika lile kanisa, nikawa mzee wa kanisa, nikawa kiongozi wa kwaya. Basi kwa kweli nikatengenezewa familia ambayo sasa ndo nipo na kina Diba ni mwanangu, Chichi ni mwanangu, Eliudi ni shangazi yangu ananiita, Lusajo ananiita dada, na wengine wengine wale wote na wengine kama mlivyowaona.
Shangazi yako. Dada.
Kwa kweli katika hili namshukuru Mungu sana.
Mama, kuna namna Lamata ameyatoa maisha yako sehemu kuyapeleka sehemu nyingine kimafanikio?
Kwa kweli namshukuru sana Mungu ambariki. Kwa kweli namshukuru, yeye ndo anajua, aliniita, nilikaa naye, akaniuliza maisha yangu, ulikujaje da, ikawaje, ikawaje, nikakaa naye nikamuelezea. Kwa kweli mwanangu huyu Mungu kwa kweli ni kama sasa amenionyeshea kwamba huyu mtoto ndiye atakayekuwa msaada wako. Kwa kweli namshukuru Mungu ambariki sana mwanangu, namuombea sana Mungu ambariki sana. Nimetoka mbali sana na hata katika uzee hapa nilipofikia, kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Sawa. Mama Diba ni jina ambalo sasa hivi linakupa ugali mjini, lakini ulizungumza na kusema ni nyimbo tu ilisababisha wewe Lamata akaona kipaji chako. Unaweza ukatuimbia hata beti mbili ya nyimbo ambayo imeenda kubadilisha maisha yako kwa sasa?
Zilikuwa yani nyimbo zile pambio tu za wanaposhuti wale wahusika. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo tu ya kitabu cha Injili za tenzi zile, sio kwamba zilikuwa pengine nina nyimbo ninazoimba, hapana. Ila tu tuseme tu katika maisha yangu kwamba mimi katika kanisa ni mwimbaji ambaye naimba nyimbo kutokea huko zamani, ninaimba nyimbo za kilugha cha huko nyumbani kwetu Mbeya, pia ninaimba hata kama ni kanisani, naweza nikapita kanisani kwangu ninakoabudu, naweza nikaimba.
Ni mwimbaji. Yaani niambie mambo mawili ambayo kwako nayaona ni mageni kwa sababu uliingia kwenye industry kipindi unasema ni mtu mzima kama hivi.
Ndiyo.
Ni mambo gani unaona ni mageni kwako?
Mambo mageni kwangu.
Mambo gani ambayo ni mageni kwako sasa hivi unayaona unasema haya ni mageni sijawahi kuyaona kabisa?
Tuseme mageni mimi au tuseme mageni ninayoyaona kuwa ni mageni ni kuhusu mabadiliko ambayo nimeyaona kutoka nilivyozaliwa mpaka na hapa nilipokuwa mtu mzima. Nimeona lugha ya Kiswahili imebadilika sana. Yaani lugha imebadilishwa sana.
Okay.
Kwa hiyo watoto mpaka wanaozaliwa wanaiga katika Kiswahili hiki cha sasa hivi, tofauti na cha zamani. Unakuta kama ni kutamka neno la dhambi, anasema dhambi. Kwa hiyo mara nyingi sana matamshi yamebadilishwa, huwa kinanikera sana katika hili, kinanikera sana.
Hivi mama, kweli Wanyakyusa ni wabishi eh?
Ubishi upi?
Ule ubishi yani Mnyakyusa akubali jambo mpaka litimie.
Kama ni jambo la kweli hakubali, lazima litimie.
Mfano tumeona kwa Diba mwanao ulimkataza kabisa asifunge ndoa, lakini imewezekana kwake, ameamua kubisha. Ule ubishi ambao Diba ameamua kuufanya ni sawa nadhani kwa maisha ya kawaida kwa mtu akikatazwa na mzazi wake jambo?
Aha, kwa upande wa Diba katika mambo ya, unajua katika mambo ya mapenzi, mtu ukipenda kitu, mzazi hana nafasi. Yaani upendo, mkipendana watu wawili, kuwatenganisha ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Hata kama ni mzazi, nikimkataza mtoto wangu kunielewa inakuwa ni ngumu. Kwa sababu katika upendo yani hauchangii watu watatu, ni upendo wa watu wawili.
Watu wawili. Wazazi wengi mara nyingi wanapendaga kutoa usia kwa vijana wao, lakini pia kuambia mazuri ambayo wameyapitia kwenye ndoa zao. Mama, upo na muda gani na ndoa yako hadi sasa?
Labda hilo mama hana jibu eh?
Lazima amotivate vijana bwana. Maana vijana wanaachana sana ujue.
Ndiyo, ndiyo.
Ni mwaka ngapi upo kwenye ndoa na babu yetu? Msanii huyo tayari huyo.
Mmeniuliza jambo gumu kidogo kwa sababu mimi katika ndoa yangu sikubahatika kukaa na mume wangu muda mrefu.
Okay.
Lakini katika kipindi kifupi nilichokaa naye kwa kweli ndoa inahitaji heshima, inahitaji uvumilivu, inahitaji kusomana tabia.
Heshima.
Ukimsoma mwenzako tabia yake, kwa hiyo utakuwa makini sana kuangalia pale ambapo mwenzako hataki. Yaani unakuwa makini yuli usimkwaze mwenzako. Kwa hiyo ukizingatia tu hayo mambo, Ndoa itadumu.
Mama tumalize. Lamata amechukua tuzo pale, nimeenda jua kali moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Toa shukrani kwa Watanzania, lakini pia mwambie neno lolote Lamata kwa jitihada zake anazozifanya.
Kwa kweli mama yangu Lamata, mimi ninakuita Lamata. Kwa kweli tunashukuru sana bosi wetu. Mungu akubariki sana kwa kazi ambayo unaifanya. Kwa kweli ndio maana mimi ninasema kipaji ambacho unacho ni Mungu amekushushia, kimetoka juu. Kwa kweli Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kukupa nguvu, akupe uzima uendelee zaidi. Katika hili kwa kweli nashukuru watazamaji wetu, mashabiki zetu wa Tanzania na ulimwenguni kote, tunashukuru sana. Asante. Ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga.
Ndaga ndaga. Asante mama.
Asante.
Amina.